Bomani wamepoteza. Ayo kile kitako hapa mnatuziba mbele.
Hatimaye ligi ya mpira wa miguu ijulikanayo kwa jina la Flying Fox Cup iliyokuwa ikirindima katika viwanja vya Mnazi Mmoja na Utani Wete Pemba imefikia tamati baada ya timu ya BRUNEI FC watoto wa mtaa wa Bopwe kuwatoa nishai kaka zao Bomani katika hatua ya mikwaju ya penalti. Mchezo huo uliochezwa uwanja wa Utani Wete Pemba na kuhudhuriwa na mashabiki lukuki na wadau mbalimbali wa mchezo huo, ilikuwa kunako dakika ya 36 tu ya kipindi cha kwanza kuwatosha timu ya BRUNEI FC kutoka Bopwe kuwatangulia kaka zao kwa kifua mbele baada ya mchezaji wake jezi nambari 13 mgongoni ajulikanaye kwa jina la Shabani Shaibu kufunga kunako dakika ya 36 goli lililodumu hadi kipindi cha kwanza kinamalizika kiwanjani hapo. Kuanza kwa angwe ya lala salama, ndipo timu hizo zilizidi kuongeza nguvu na kutambiana na kupeana mashambulizi awamu kwa awamu baada ya kupata mawaidha kutoka kwa viongozi wa timu zao, huku mchezo huo ukisindikizwa na burudani mbalimbali ikiwemo brass band pamoja na beni la mbwa kachoka. Ndiko ilikuwa kunako dakika ya 75 ya kipindi cha pili kwa mchezaji Ali Osman Manga kutoka timu ya Bomani FC kumaliza mizuka ya mashabiki wa timu ya Brunei kwa kupata goli la kusawazisha lililofanya matokeo ya draw ya 1-1 hadi kipenga cha mwamuzi Suleiman Kisauti kinapulizwa kuashiria kukamilika kwa mchezo huo. Hatua iliyofuata mikwaju ya penalti 5-5, bado timu hizo ziliendelea kutambiana, ndipo ziliongezwa penalti 2-2 kupatikana bingwa wa mchezo huo na beki maarufu wa timu ya Bomani FC Sueni Abdalla Omar maarufu Neli kulizamisha jahazi la timu yake ya Bomani FC kwa kukosa penalti ya pili ambayo ni penalti ya 7 kimchezo, na wapinzani wao timu ya BRUNEI FC kuitumia fursa hiyo ya kupata penalti ya 7 na kutawazwa kuwa bingwa wa mashindano hayo. Baada ya kumalizika kwa mtanange huo, mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Kaskazini Pemba akiambatana na viongozi wa chama hicho kimkoa, kwa niaba ya chama hicho akiambatana na mwenyeji wa mashindano hayo Nasoro Marhuni, walimkaribisha mgeni rasmi ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa Juma Duni Haji, na kuwatunuku zawadi wachezaji waliofanya vizuri pamoja na timu husika, na kumwomba mwanzilishi wa mashindano hayo kuyaendeleza mashindani kwa awamu nyingine na kupanua wigo wa mashindano hayo.
Ya 4. Asante sana mdhamini wa ligi hii ndogo mkoa. Milioni 4 zinakabidhiwa. Suma inaitwa jukwaa la timu ya Bomani.
Tunabudi kumkaribisha mwenyekiti wetu wa chama taifa ili aseme lolote kuhusu vijana ambao mlikuweko hapa leo.
Kwanza naomba kushukuru kwamba nimepata bahati kuja kuwa msimamizi wa mechi hii, na nawapongeza wale walioshinda na wale walioshindwa. Wote wamecheza mchezo, ndio maana tukaweza kufurahi. Sasa mimi nimewaagiza viongozi wa chama wa Pemba kwamba mchezo huu sasa usiwe jimbo kwa jimbo, huu uanze jimbo kwa jimbo, wilaya kwa wilaya, Pemba kuna Pemba, alafu Unguja na Pemba, alafu taifa. Sisi chama cha ACT Wazalendo tunaamini sana kwamba michezo ni moja katika silaha inayowaunganisha watu. Hapa tupo pamoja kama wananchi bila kujali itikadi zetu. Hapa hakuna ACT wala CCM. Tumefurahi kama wananchi wa Wete. Shughuli hizi ziendelee. Asanteni sana kwa kunipokea.
Maalumu mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Juma Duni Haji maarufu Babu.
Kupewa zawadi maalum. Asante sana. Asante, asante, asante. Na nini tena? Kuna fedha taslim. Fedha taslim zinatolewa. Jezi pia, mipira mitano, jezi pia moja na milioni 1. Shilingi milioni 1 kwa mshindi wa tatu. Asante sana. Milioni 2 atapokea mshindi wa pili pamoja na seti ya jezi 4. Seti jezi 4, mipira 6 na shilingi milioni 2 za Kitanzania. Mshindi wa pili tafadhali. Piga makofi kidogo. Panda juu ya jukwaa mshindi wa pili. 4. Mshindi wa kwanza jiandaeni tafadhali. Watu 25. Kapteni unakaa mwisho. Watu 25 mshindi wa kwanza mjiandae. Watu 25 tu. Mtavaa medali zenu maalum. Kadhani. Kazi kubwa mmefanya, kazi ya kiume mmepambana, riski tu alikuwa yenu. Lakini mmefanya kazi kubwa sana. Hongereni sana. Tuna vipaji vya kutosha katika mkoa wetu wa Wete. Ipo haja tukaipata timu ya taifa Zanzibar kutoka hata Wete tu ikatosha. Ligi hii ni mwendelezo. Huu ni mwanzo tu. Ligi zitaendelea mwaka hadi mwaka. Watu wajipange. Waliokosa leo wakajiandae. Ligi ikianza tena mwe wenye vipaji vikubwa. Timu captain awe wa mwisho. Team captain awe wa mwisho kwa ajili ya kupokea zawadi. Asante team captain. Atapokea jezi seti Dogoma. Dogoma Rashe. Seti 4, mipira 6 na shilingi milioni 2 fedha taslimu za Tanzania. Asante sana. Asante rasmi. Sasa ni goalkeeper bora. Mshamjua hamjamjua? Tumtaje tusimtaje? Tumtaje tusimtaje? Ndugu Salum Mohamed kutoka Brunei. Ana katika ligi yetu hii, si ndio? Tunaomba waamuzi wa mechi yetu ya leo ambayo wameiendesha kwa ustadi mkubwa sana, tunaomba wapite kwa mgeni rasmi wapate zawadi zao kwa kazi kubwa walioifanya. Kisha baada ya hawa wa leo, tunaomba na wale wengine wote waliochezesha mechi zilizopita nao wapande juu ya jukwaa tafadhali. Marefari waliochezesha ligi hii, marefari wote waliopo hapa waliochezesha ligi hii wapande juu ya jukwaa kupokea zawadi maalum. Kazi kubwa, kazi nzito ya uadilifu walioionyesha katika viwanja vyetu leo si kazi ndogo. Marefari wote sita, wengine marefari kazaneni kidogo. Baada ya marefari kupokea zawadi yao, ligi hii kazi kubwa mnayoona mahudhurio hapa, yupo mhamasishaji ndugu Ali Asa Changanya. Amechanganya changanya watoto wamefika katika uwanja hapa. Panda juu ya uwanja hapo, pokea zawadi yako ndugu Changanya. Sasa tunaanza na mshindi wa nne katika ligi yetu hii. Asante, asante. Mwakilishi wa mshindi wa nne timu ya Kivumbikai, tafadhali panda juu ya jukwaa haraka sana. Mwakilishi wa timu ya Kivumbikai yupo? Haya, panda juu ya jukwaa, pokea zawadi. Mwakilishi wa mshindi wa tatu ajiandae.
Haipo. Hamna wireless na mic haipo.
Nikiripoti kutoka hapa uwanja wa Utani, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, ni mimi Suleiman Said Ali na hili ni Jicho Letu TV.